Spika na waheshimiwa viongozi wote mliopo, tunaweza tukakaa sasa. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, waheshimiwa wabunge wateule, waheshimiwa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mliopo, Mheshimiwa Katibu wa Bunge, napenda pia kutambua uwepo wa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Dr. Bashir Wali, wakuu wa idara mbalimbali za Bunge na watendaji wote wa bunge letu kwa ujumla mliopo hapa, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Spika, jambo ambalo limetuweka hapa ni kiapo cha uaminifu kwa wabunge walioteuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa heshima na taadhima, naomba katibu atuongoze.
Kiapo cha uaminifu kwa wabunge wateule.
Mheshimiwa Riziki Said Lulida.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi Riziki Said Lulida nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Humphrey Polepole.
Mimi Humphrey Hezron Polepole naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Jamani, tuwapigie makofi mengi sana Mheshimiwa Riziki Lulida na Mheshimiwa Humphrey Polepole. Wameshakula kiapo na sasa ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wakishakula kiapo tayari wako tayari kutekeleza majukumu yao, na bunge letu ni la kisasa, na kinachofuata sasa ni kukabidhiwa vitendea kazi muhimu. Tunaomba maafisa mfanye zoezi hilo. Hapana shaka mtamkabidhi katibu wa bunge na baadaye zoezi litafuatia. Bunge letu ni bunge la kisasa la teknolojia, sababu kuna mabadiliko, hivyo ni vitendea kazi ambavyo watakabidhiwa waheshimiwa wabunge ili waweze kutekeleza majukumu yao. Namuona katibu wa bunge anasogea pale. Makofi tafadhali.
Humphrey Polepole pamoja na Riziki Lulida. Sasa wanakabidhiwa vitendea kazi ambavyo vitawezesha kutekeleza majukumu yao mara baada ya kula kiapo hiki, ambapo utekelezaji wa majukumu yao itakuwa ndio vitu vikubwa watakavyokuwa wakivitumia katika utekelezaji wa mambo mbalimbali. Na hapa unashuhudia hapo wanakabidhiwa huku
Asante, tumpigie makofi katibu wa Bunge baada ya kumaliza zoezi hilo muhimu la kuwakabidhi waheshimiwa wabunge wetu vitendea kazi.
hapa wa Bunge ndiye ambaye amewakabidhi. Wakati huu tuendelee kufuatilia na kusikiliza kile ambacho.
Mheshimiwa Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kitendo hicho kinachofuata ni neno kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Wa kwanza Mheshimiwa Riziki Saidi Lulida, kwa heshima na taadhima, karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, Katibu wa Bunge, kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameleta majaliwa yote ambayo mpaka sasa hivi nimeweza kuapishwa kama mbunge. Mheshimiwa Spika, shukrani za dhati zinakwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli kwa imani yake kwangu na kuniamini kuwa nitafanya kazi kwa moyo wangu wote na nitahakikisha kuwa nafasi hii aliyonipatia Mheshimiwa Rais sitamwangusha, nitakwenda kufanya kazi kwa wananchi wangu. Nipo hapa kama mbunge ambaye nimeapishwa, sina mengi. Kwanza, pili, kuwashukuru wananchi wote wa mkoa wa Lindi na Watanzania kwa ujumla kwa maombi yao, na mimi Mwenyezi Mungu amenijalia. Sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru sana sana sana. Asanteni sana.
Mengi kwa Mheshimiwa Lulida kwa neno lake hilo kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Spika. Na sasa tumkaribishe Mheshimiwa Humphrey Polepole naye tuweze kumsikia kwenye podium. Nadhani iko vizuri. Kama podium iko vizuri itapendeza pale. Hebu tujaribu hapo. Iko vizuri, sawa.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Job Yustino Ndugai, Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu wageni waalikwa, na kwa upekee nitambue uwepo wa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Bashiru Ali. Mheshimiwa Spika, na mimi niungane na mbunge mwenzangu Mheshimiwa Riziki kumshukuru Mungu wa mbinguni sana ambaye yeye ilimpendeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anipe dhamana hii ya kuwa sehemu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tukausaidie umma wa Watanzania kuleta maendeleo katika nchi yetu, na mimi binafsi nikasaidie Chama cha Mapinduzi kuhakikisha yale yote ambayo tuliwaahidi Watanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na tuliyoyaahidi kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Tukamsaidia Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba yale yote ambayo amewaahidi Watanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 tukayasimamie ipasavyo chombo hiki muhimili wa dola, Bunge, ili yale yote aliyoahidi yawe uhalisia kwa Watanzania. Na mimi nitakuwa mwaminifu na mtiifu, nitachukua muda kujifunza na kuhakikisha ya kwamba maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania ninayaweka mbele mchana na usiku, na kama tulivyo hapa, naomba Mungu wa mbinguni anisaidie ikawe hivyo sawa sawa na matarajio ya Watanzania na mkuu wetu wa nchi ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante, makofi mengi, makofi mengi sana.